Zaidi ya watu 2000 kutoka mikoa mbalimbali nchini wamevamia katika kijiji cha Kitaita, kata ya Leshata, wilaya ya Gairo, mkoani Morogoro, baada ya kubainika kuwepo kwa madini ya dhahabu katika kijiji hicho. Baadhi ya wananchi wanasema ni wiki moja sasa imepita walipata taarifa za uwepo wa madini ya dhahabu katika eneo hilo, hivyo kutokana na changamoto ya maisha walifika ili kufanya shughuli za uchimbaji. Hawa hapa ni baadhi ya wananchi wakifunguka baada ya AyoTV kufika eneo hilo.
Kwa majina yangu naitwa Lema Daniel John, nimetokea wilaya ya Gairo. Kabla ya kufanya kazi hii nilikuwa ni mkulima mdogo mdogo, kwa nalima bustani na mahindi. Nimeamua kuja kufanya kazi hii kwa nahitaji kufanikiwa na ninamwomba Mungu anifanikishe katika kazi hii.
Labda nini matarajio yako au nini malengo yako hasa?
Malengo yangu nikifanikiwa katika kazi hii, kwanza kabisa nitamshukuru Mungu aliyeniwezesha kufanya kazi hii. Baada ya kufanikisha kazi hii, nahitaji kuboresha mazingira ya nyumbani kwetu.
Kwa jina naitwa Jeremia Simoni kutoka Kitaita ya wilaya ya Gairo. Nimehangaika sana kwenye kuchimba dhahabu, lakini nilivyosikia hili tukio nikaamua kuja hapa ili kwamba vijana wenzangu walivyopata na mimi nikaja hapa kujishughulisha na haya mambo ili nifanikiwe. Je, nitafanikiwa? Lakini kwa bahati nzuri tulivyoanza kushusha haya madwala, tukashusha haya madwala, ndo mafanikio tukaanza kuyapata. Nilihangaika sana na kulima na kipaji cha kulima, lakini sasa kwenye kulima naona kipaji hamna. Na tulivyofika hapa ikawa vizuri sana zaidi, madola yetu ndo kama hivi yanavyotoa, wachimbaji wenzetu ndo hao wapo. Ndo kama hivyo, ni Mungu tu, hii ni neema ya Mungu. Lakini kulima tumeteseka sana mzee wangu. Japo napongeza jambo moja kutokana na wachimbaji wote waliokuwepo hapa. Tunahangaika na haya mambo. Riziki kama ni riziki Mungu ipo. Wengine vijana wa hapa wamenunua pikipiki, ila na sisi bado tupo tunapambana. Tunashukuru sana kwenye huu mgodi. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu. Asante sana.
Jina naitwa Maunganya Jackson, nimetokea wilaya ya Kilindi, nimekuja huku. Nilikuwa najishughulisha na harakati za kilimo. Umeona, nikapigiwa simu na rafiki yangu mmoja akanielekeza, bwana Kitaita zinapigwa. Umeona, rafiki yangu inatakiwa ufanye nini? Uruke huku mapema sana, inatakiwa ufanye nini? Uje ujitetee. Umeona, ndio nikaruka, kuruka mzee, nikasota kama siku mbili siku tatu hivi. Umeona, mwisho wa siku Mungu akajalia. Mwisho wa siku tukapata shifti, tukaanza kucheza sasa hivi na mambo ya shift. Umeona, lakini bwana, kusema ukweli bwana, wilaya hii ya Gairo zabu kimtindo fulani zimo. Wachimbaji wenzangu na wasii, hebu tukazeni. Umeona, tukazeni tunatoboa. Umeona, usife moyo, ukikosa tulia. Umeona, ukikosa tulia, endelea kusota. Umeona, waliopiga hela, waliopiga wenzetu hela, sio kwamba labda Mungu ni wa kwao, wote Mungu ni wa kwetu. Umeona, tukazeni, tutoboe, tupige. Umeona, mwisho wa siku unakuja kuona ulikuwa na ndoto ya kumiliki gari, ya kumiliki majumba, pikipiki nini, mwisho wa siku unafanya nini? Unazipiga, unajenga nyumba, unanunua gari, umeona, unanunua pikipiki.
Naitwa Yusuf Godwin Mahwele, nimetoka katika wilaya ya Gairo, kata ya Kibedya. Mimi bwana nimehangaika sana na kulima. Nimelima saizi nina miaka kama 4 nimeacha kulima, nimeona kidogo manufaa yanakuwepo. Kwa sababu nimelima miaka mingi sijawahi kushika milioni ya kwangu. Lakini kwenye kuchimba Mungu anasaidia, saizi nina uhakika nikitoka hapa sio mbaya, pikipiki nitaendesha ya kwangu mimi mwenyewe, sio ya mtu.
Kukunguka mpaka.
Yeah.